Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kiboko ya wachawi huyu Pastor Dominic Terminal 3 Airport, yuko na timu nzito, kikosi kama tunavyoona, ulinzi umeimarishwa pande hizi na hatujajua labda tatizo kikubwa hasa ni kipi. Labda ungeweza kujitambulisha majina yako. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Habari ya kwako ndugu mtangazaji?
Tunaona ulinzi ni mkubwa sana leo, sio kitoto, labda kuna nini hapa?
Ukiona mahali kuna ulinzi ujue kuna kitu kinalindwa, na ukiona nimesimama hapa ujue ya kwamba iko serikali ya mbingu ambayo imewasili mahali hapa. Ndio maana unaona ni lazima pawepo na security. Hata Yesu alihitaji walinzi, hakuhitaji walinzi bure, kwa sababu kunakuwa na watu, kunakuwa na vitu ambavyo alikuwa navyo ndani yake ambavyo vilihitaji ulinzi vile vile. So swala la kulindwa ni swala la kawaida na kinalindwa kitu ambacho ni cha thamani. So niko hapa mtazamaji, nimebeba vitu vya thamani kwa ajili yako na nitazama, lakini pia kwa ajili ya watu wote ambao vitawafikia kwa wakati wote ambao vitawafikia. Karibu sana.
Okay, ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni kiboko ya wachawi, hii iko vipi?
Kila mtumishi, kila nabii ameitwa kwa namna yake. Mimi ni nabii na mtumikia Mungu maeneo yale ya Buza, lakini wakati Mungu mimi ameniita, aliniambia mambo mawili. Jambo la kwanza aliniambia watu wanateseka na wachawi. Wachawi ndo wanaoharibu maisha ya watu. Watu wanaroga, wanaharibu ndoa, wanatupa magonjwa, wanaharibu kazi, watu wanafanya kazi hawana maendeleo. Kwa Mungu alinipa kazi mbili. Kwa kazi ya pili ambayo nilipewa ni kwamba watu wote ambao wamefungwa kwenye vifungo vya uchawi, wanahangaika na maisha, wanahangaika na magonjwa, wanahangaika, wakikanyaga mahali nilipo, hilo swala limeisha na wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Ndio maana umeniona nimesimama hapa sasa hivi.
Okay, Temeke Buza kule kumekuwa na maneno mengi sana, labda wengi wanaishi katika njia ambayo haimpendezi Mungu, na tumeona matukio mbalimbali ambayo hayaridhishi kimaadili. Hili pia wewe kama mtumishi wa Mungu unalichukulia vipi na unalitibu vipi pia?
Wakati nimefika Temeke, especially Buza, wakati mimi nimefika pale ilikuwa ile Temeke ambayo unaisema wewe, ilikuwa ile Buza ambayo unaizungumza wewe. Lakini baada ya kuwa nimekanyaga maeneo yale, rudi kaizungumzie tena Buza, utaisikia imekuwa ni Buza tofauti, mpaka unaweza kuona makamera yote haya, waandishi wa habari wamejaa hivi. Maana yake Buza sasa imekuwa na sifa tofauti na ile ilikuwa nayo mwanzoni. Na ipongeza serikali kwa juhudi ambayo imefanya mahali pale, napongeza vyombo vya ulinzi na usalama, lakini bila kusahau tumewasha moto mahali pale. Wachawi wakufa wamekufa, uhuni ule ambao ulikuwa umetapakaa Buza umepungua kwa kiasi kikubwa, kusema umekwisha kabisa. Kwa jitihada ambayo serikali imefanya, lakini jitihada ambayo serikali ya mbingu imefanya kupitia mashine ya mwanaume ambayo yuko mbele yako, kiboko ya wachawi. Naam.
Okay, na mtumishi, kwa hiyo labda tungetaka kufahamu zaidi kwamba ujio huu wa mtumishi huyu kutoka Kongo ataka kwa siku ngapi, lakini pia atadumu vipi pia katika kanisa lako tukufu?
Yes, bila shaka kwa yule ambaye anatamani kujua kwa nini tuko hapa, nimekuja kumpokea specially rafiki yangu, ndugu yangu kutoka DRC Kinshasa, Prophet Kamale. Nafikiri muda sio mrefu atakuwa akiwasili hapa. Kwa hiyo uwepo wa watu hao wote ni kwa ajili ya mapokezi yake. Tuliandaa mapokezi ya heshima. Kwa nini mapokezi ya heshima? Kwa sababu mtu ambaye sio wa kawaida hatembei pia na watu ambao sio wa kawaida. Kwa mtu anayekuja ni mtu wa hadhi ya kwangu kabisa, ni mtu mwenye viwango visio vya kawaida. Ndio maana unaona mazingira haya yameandaliwa kwa ajili yake. Takuwa naye hapa kuanzia siku hii ya leo Jumanne, ambaye ataanza kuwasha moto pale Buza, itaenda mpaka Jumapili. Akimaliza Jumatatu atakuwa akipaa ndege kuelekea Brazil. Kwa nini ambacho kinamleta hapa? Tuna kongamano kubwa sana, ni kongamano la kukomboa watu ambao wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali katika mazingira ya uchawi. Kwa kila mtu ambaye anaona mambo jinsi yanavyoenda kwenye maisha yake yanaonyesha dalili kama kuna mkono wa mtu. Unajua, kujua kwamba kuna mkono wa mtu nyuma ya maisha yako ni pale ambapo njia zote, investment zote, kila kitu ambacho mtu anastahili kukifanya ili afanikiwe umekifanya, lakini bado unaona we mafanikio hakuna. Maana yake nyuma ya matokeo ya namna ile panakuwepo na mkono wa mtu. So ujio wake hapa, yeye pamoja na mimi tuna kazi moja tu, kuanzia tarehe ya leo, kila mkono wa mtu, iwe wa mganga, iwe mchawi, mapepo, vitu vyote ambavyo vinafanya maisha ya mtu hayawezi kusonga mbele, vitakuwa vikiteketezwa na wakufa watakuwa wanakufa ili watu wa Mungu wapate kufanikiwa. Yes.
Oh, ni kiboko ya wachawi huyu anazungumza na waandishi wa habari muda huu Airport Terminal 3. Lakini pia juzi tulimwona Prophet Malisa aliweza kujifanya kwamba yeye ni kichaa na akaingia kanisani kwake watu wasipokumjua kwamba ni yeye na vitu kama hivyo. Labda wewe kama kiongozi na prophet pia wa kidini, wewe unazungumziaje hilo? Ni sawa kufanya hivyo?
Kwenye masuala hasa ya kumtumikia Mungu, mimi napenda watu wenye akili.
Mungu fanya kazi kwa kiwango kikubwa, si tu na watu wenye Roho Mtakatifu, lakini watu wenye akili. Napozungumzia akili ni ule uwezo ambao mtu naweza kukakaa ukabuni, ukaleta kitu ambacho hakipo, ukaleta kitu ambacho kinaweza kumwongelea Mungu kwenye impact, kwenye engo nyingine ambayo watu hawajaiona kabisa. So mimi ninampongeza sana mtumishi wa Mungu Malisa, na ninamwombea Mungu aendelee, ainue pia watu wengine ambao tunaita, hiki ni kizazi kipya. Injili ya sasa hivi sio injili ya miaka 2000 iliyopita. No, sio miaka 1900 na kitu. Injili ya sasa hivi lazima iendane na mazingira halisi tulionayo. Lazima iendane na utandawazi ambao tunao. Kwa hiyo mimi napoona matukio kama yale, namshukuru Mungu, na asiwe peke yake. Mungu aendelee kuinua watu wengine zaidi ya kina Malisa ambao wanaweza kuleta uamsho na kuwazidi kuwavutia watu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tusipoamka na kuwa na mazingira yanayoweza kuwavuta watu, watu watenda kwa waganga wa kienyeji, watu wataroga. Kwa nini? Kwa sababu kule wale upande wa kule wanajaribu kutumia akili, mbinu za kila aina kuhakikisha wanavuta watu wa kutosha. So tuko kwenye mashindano kati ya serikali ya Mungu na serikali ya shetani. Shetani inapambana kuvuta watu upande wao, na sisi huku tunapambana kumvutia Mungu watu. Kwa hiyo kila njia ambayo ni halali ambayo mtumishi wa Mungu anaweza kuitumia ili mradi watu wasipotee, mimi ninaipongeza na ninaisupport pia.
Ah non, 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 je suis un prophète, mais je fais aussi la musique chrétienne en RDC. C'est seulement l'accoutrement. Nous sommes bénis pour venir bénir le peuple de Tanzanie.
Anasema ni nabii nchini Congo DRC Kinshasa, lakini pia kwa sababu ya muonekano wake ni mwimbaji pia, ni mwanamuziki wa nyimbo za gospel. So ni vaaji ya Wakongo, nafikiri unaelewa. Yuko hapa kwa ajili ya kubariki watu wa mji huu.
Vous savez, quand Dieu appelle un homme de Dieu, même si le terrain est comment, cet homme de Dieu-là va changer le terrain. Parce que la grâce que les hommes de Dieu ont reçue, c'est une grâce de transformation. C'est pourquoi le révérend Kiboko est une bénédiction pour la population tanzanienne. Voilà pourquoi peu les milliers qu'il a trouvé un problème, il a transformé ça. C'est comme Moïse avait trouvé les enfants d'Israël les esclaves, mais lui, il a vécu comme un prince. Donc ça, c'est très important.
Anasema anampongeza Nabii Kiboko ya Wachawi kwa sababu najua Mungu anapomuita mtumishi, kitu cha kwanza anampa nguvu ya kubadilisha maeneo. Kwa kazi ambayo Kiboko ya Wachawi ameifanya Buza, kubadilisha lile eneo na leo likawa na sifa njema, ni kazi kubwa, ni kazi ya kupongeza, na ndio maana amekuja hapa kuiunga mkono ili watu wa Dar es Salaam wazidi kubarikiwa na Watanzania wote kwa pamoja.